Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club walikuwa na kibarua dhidi ya wanatamtam Azam FC kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umeweza kushuhudia mabao matano, lakini Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 5 kupitia Never Tigere.
Idi Selemani, Idi Nado, weka maji ndani kule katika nafasi, mpira umeshatua. Never Tigere, never again. Azam Football Club wanaolambisha hapa juisi ya ukwaju Simba Sports Club. Simba inalamba ukwaju kweli. Never Tigere anamnyanyua Aristica Cioaba ambaye anapata mzuka kwamba bravo, bravo my boys. Ilimiminwa cross ile, attempt ya kwanza nzuri, mpira umedondoka kama emedodo, ya kwanza hiyo hapo. Kama Mungu amekupa amekupa tu. Ya pili nje, ikawekwa ndani kule vizuri kabisa, bao la kwanza kwa Azam FC.
Idi Selemani Nado alijaza majaro safi kabisa, mpira ambao waliukosa walinzi, ikaanguka Never Tigere. Jaribio la kwanza rebound ikamkuta, akachagua vizuri kwa utulivu kabisa, nyota wa zamani wa Platinum FC ya Zimbabwe.
Yes, kisha Simba Sports Club wakaweza kurejea mchezoni mara baada ya beki kisiki wa timu hiyo Erasto Edward Nyoni kufunga bao la kusawazisha.
Triple C mwamba ula saka weka ndani kule, kutana nayo kule Yakub Muhammad ni kona. Shanza kona, Chama sasa anapiga kibao kile, mpira umeshatumbukia. Oh yes, 1-1. Ni Erasto Edward Nyoni anawaua ndugu zake waajiri wake wa zamani. Anasema hapa kazi tu imetosha tu kuto kufika dakika ya 10 na kusawazisha mambo kama utani vile. Kona fupi, angalia kibao kata hicho katikati ya mlinzi yule amekwenda kumzidi. Angalia Razak anaona mpira anashangaa kwamba huu unakwenda wapi, nje ndani, kumbe uko ndani ndani kutamu, kumbe 1-1. James Samuel
Kona fupi imepigwa na Simba, Claudius auta pasi ile inamkuta kwenye nafasi Erasto Nyoni ambaye anamuini Yakub Mohamed, anaenda kupiga kichwa na mpira unakaa kambani.
Dakika ya 16 Deo Kanda akaweza kuitanguliza Simba Sports Club na kuifanya iweze kuchukua uongozi wa mchezo mpaka kipindi cha kwanza kikamalizika.
amekosa pale. Acha tuone Simba wananyatia nyatia Simba hao. Anakuwa katika nafasi nzuri sasa, weka ndani kule mbili. Deo Kanda amenyatia nyatia na hatimaye wanakula nyama ya Azam. Hata aje taratibu akiloa kama nyani hivi, usije ukashika sharubu, atakukwariza na kukutafuna tu. Ndo anachokifanya Deo Kanda. Kosa limeanzia hapa Boko Bokoni, sio John Bocco, yani Boko kafanya kosa. Gray Morris wamefukuza upepo, wakafukuza upepo, maji tu anayaona hayo. Raza kametambaa, hakuna cha kufanya. Deo Kanda anaweka bao la pili kwa Simba.
Makosa ambayo yamefanywa na Agrey Morris yakawapa faida Simba ya kuwa watatu dhidi ya wawili katika kwenda kushambulia.
Baada ya kuanza kwa kipindi cha pili, Idi Nado akaipatia Azam FC bao la kusawazisha dakika ya 50 ya mchezo na kufanya ubao uweze kusomeka 2-2.
Sure boy Idi Selemani, Idi Naldo, good turn. Idi Nado anapenyeza ile kwa mtafuta Shabani Idi Chilunda kwenye control. Chilunda anapenyeza mpira kule, 2-2. 2-2. Idi Selemani, Idi Naldo ana level uwanja ambao liinama hivi kidogo, anapiga shuti moja la chini chini linatamana kwenda kumkumbatia kocha wake Aristica Cioaba. Ilikuwa ni gonga gonga, hizi gonga ni za Kiazam, Azam FC hivi, akaupenyeza kwa Idi Selemani, Idi Nado akauokota. Tazama hii James kama masiara hivi chini chini, Aisha ameambulia tope tu pale.
Idi Selemani Nado alitengeneza mwenyewe nafasi ile, Shabani Idi Chilunda na msitu wa watu watatu akapiga kisigino ambacho kilimkuta Idi kwenye nafasi nzuri, utulivu mzuri, akapass kwenye nyavu, Aishi ameenda, imeshindikana.
Dakika ya 71 Meddie Kagere akaweza kuipatia Simba Sports Club bao la tatu na la ushindi na kufanya ubao usomeke 3-2, Simba Sports Club ikiondoka na alama tatu muhimu Full time uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club 3 Azam FC 2.
Imetumbukia tumbu, imefika MK14 anakwenda kukaa kitako pale, kwamba huzuni hii sio mimi, ni mguu wangu huu wenye moto usiokuwa wa kawaida, ni kama moto wa petrol katika mazingira ambayo hauwezi ukaamini. Unafanyaje kazi kama hii? Unaaminije? Bull striker kifaru hiki. James, tazama maajabu ya near post. Razak amekaa nalia tu pale, kilio cha mtu mzima, anashangaa vipi?
Pasi ya Shomari Salum Kapombe. Makosa haya, mpira ulikuwa bado kwa mujibu wa lineman kwamba tucheze, japo Blues alikuwa ananyoosha kama mpira.